Kumekuwa na maneno mengi sana kwenye mitandao, ameolewa ama ni maigizo, tunatamani kufahamu.
Ndugu yangu ameolewa. Ameolewa kabisa, ndoa halali. Sio maigizo, sio movie wala sio series. Ni ndoa kabisa.
Watu wanajiuliza sana, Florah, imekuwa ni mapema sana baada ya kuachana na mume wake wa kwanza na mwisho wa siku ameingia tena kwenye ndoa. Haijapita hata miezi 6, miezi 4, miezi 5. Imekuwaje hii?
Sio mapema hivyo kama watu wanavyofikiria, kwa sababu mpaka wao wamekuja kujua tayari wao walikuwa washatengana muda. Kwa hiyo kuna muda hapo nyuma tayari ambapo watu walikuwa bado hawajaelewa kwamba wao watu wametengana ama la, lakini ni muda mrefu, muda umetosha, yani muda wa kutosha. Alafu kitu kingine kuhusu ndoa, ndoa ni riski ambayo ikimtokea mtu kama dini inavyosema ni lazima ifanyike chap chap. Kwa hiyo amepata riski, amepata mtu wa kumstiri, ameolewa
Na kwenye ndoa yake ya kwanza wameachana na mume wake kwa muda gani?
kama miezi 6, 7, 8 hivi hapo.
Na taratibu za kupanga harusi kufanyika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ulikuwa unafahamu?
Mimi yani bwana harusi sasa, huyu shemeji yangu aliamua tu kwamba mimi nataka nioe, jamani, nifunge Ramadhani yangu vizuri nikiwa na mke wangu kipenzi.
Naam.
Basi alafu tukaenda kwenye ndoa kama hivyo ulivyoona.
Kuna moja kati ya video ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram ikionyesha pia kuna pesa ambazo zikihesabiwa pale, ndio mahari ambayo imetolewa.
Sasa pale ndo lazima shehe anakuuliza kwa mahari mliokubaliana, na katika dini inasema kwamba mahari anapewa mwanamke mwenyewe, si ndivyo?
Naam.
Kwa hiyo akapewa mahari yake.
Ni bei gani ilikuwa kama ulipata nafasi ya kutazama kiasi ambacho kilitolewa pale?
Kiukweli sijahesabu ile hela, lakini kuanzia kama milioni kwenda mbele hivi, sasa sijajua shilingi ngapi.
Milioni zinaenea kwenye kiganja, mbona chache sana zile?
Sasa pale ile video unaozina imeanzia tangia mwanzo ile Ankali Mambi.
Mbona kama nyekundu nyekundu hazizidi hata 27?
Kasha hesabu zingine hizi zilikuwa za kumalizia tu.
Au unatetea tetea?
Nitetee nini bwana, tushaolewa ndo kikubwa.
Kwa hiyo shughuli itafanyika lini?
Kikubwa tumestirika.
Maana hii imekuwa haraka sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ni kweli sherehe rasmi tunafanya baada ya Ramadhani.
Na itafanyika wapi?
Inafanyika hapa Dar es Salaam.
Itakuwa siku ngapi?
Kungapi tena? Ila Ankali Mambi mbea wewe. Mambo yote utayaona, mambo yote yatakufikia Mambi. Jambo halitakuwa dogo kwa sababu kaka mwenyewe wa biharusi alikuwa yuko mkoani huko kwenye show. Kwa akirudi shengesha lake mnalijua. Dula, mambo yatakuwa lele lele.
Matarajio mwezi gani hasa hiyo shughuli itafanyika?
Baada ya Ramadhani, yani Idi ikipita tu.
Sare mshakata.
Tukate sare sasa hivi vijana kila siku vinatoka maua mapya. Tunasubiri vya Idi.
Hamjachagua bado kitambaa.
Bado tunasubiri maua mapya yanayokuja baada ya Ramadhani kuna maua mapya yanatoka.
Kwa tutafanya wapi? Ukumbi upi wa mjini hapa?
Ukumbi tutajua hapo hapo, mambo tukishapanga utajua, lakini sio jambo dogo.
Kwa nini alikunywa maji mengi vile?
Hujui kama sasa hivi kuna joto. Mambi.
Ndio amalize glasi.
Joto hali ya hewa inaruhusu.
Basi sawa, na hiyo kwako ni lini?
Mimi? Mi bado kidogo. Bado najitafakari bado.
Muda unaenda. Muda unaenda na sasa hivi una watoto wawili.
Mwenzangu kaolewa na watoto watano, itakuwa mie.
Hao wengine sijawahesabia kutoka kwa kakaangu wa Mwanza.
Na bado hata nikiwa na container.